Hilo swala haliwezekani. Tufanye masiala kwenye mambo yote, tufanye ugumu kwenye masuala yote, lakini si katika suala la kuniweka mbali na haki ya mtoto wangu, ambayo kimsingi najua kabisa kwamba hii ni haki yangu. Katika mila zetu mama, hakuna kosa kubwa, hakuna dhambi kubwa kwenye mila. Hata wazee wenyewe watanishangaa sana kama mimi kuiweka mbali damu yangu. Hakuna. Wazee wangu wote damu zao zipo, na haki ya kwanza katika ukoo wetu na familia ni damu. Kwa hiyo I understand this is my child, this is my blood. Kwa siwezi kwenda mbali na haki yangu. Kwa hiyo hata kama nyinyi hamnitaki mimi kwa sababu ya misingi ambayo imetokea hapa katikati kuhusu maneno, lakini iko namna mimi lazima niwe karibu na haki yangu ambaye ni mtoto. Sawa, mko sahihi mno. Mimi pengine sistahili kabisa sasa hivi kuwa na mtoto. Mtoto wenu awe na mimi, basi mimi nataka mtoto wangu awe na mimi.
Mapenzi yetu yamezimika, Manyanya, Manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu, tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja.
Sasa ni kivumbi na jasho nyumbani kwa kina Mati. Manyanya anaona kama wanamletea utani kwa mtoto wake wa kwanza, hataki masiala kabisa. Kabla sijaendelea, kwanza nijuze hapo kwenye comment, unatamani mtoto wa Manyanya na Mati aitwe nani? Lakini wakati huo Vai hamuelewi kabisa Manyanya. Anamuona usiku wa saa 8, ana mawazo sana. Akijaribu kuongea naye inakuwa ni vita, vita, vita hatari. Je, itakuwaje siku Vai akijua ukweli kuwa Manyanya akampa mimba Mati? Bila shaka huenda unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii ya Dunia. Kama unapata mafunzo mengi na una appreciate kile kinachofanyika katika tamthilia hii ya Dunia, basi bonyeza neno subscribe kuonyesha upendo wako. Lakini ndo kwanza kumeanza kuchangamka kwa mtumishi Amani, anazidi kumbuka. Je, itakuwaje? Hapa inaonyesha kuwa ni kama vile Cindy kajichanganya kabisa kuondoka kwa Mudi Muzungu. Ni heli afadhali angebaki kule kule. Yaani ni sawa ameluka majivu na ukanyaga moto, kwa sababu mambo yanakwenda kuwa mazito sana kutokana na jinsi ambavyo kama ulivyoona ilivyo. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba mimi ni timu Mudi, kwa sababu Mudi anampenda kwa moyo wa dhati kabisa na hadi anakuwa kichaa inaumiza sana. Ndio maana nasema mimi ni timu Mudi kwa sababu Mudi anampenda sana. Lakini tuje katika upande wa pili kwa Kathe. Kathe naweza nikasema kwamba kwa sasa ameshakwisha kujitafutia balaa, maana Manyanya alimsikia yote alikuwa anazungumza. Utaona hilo balaa ni hatari. Manyanya hataki masiala kwa sasa hivi. Aliweza kumsikiliza vizuri sana, na kama Kathe ndo hivyo kashajaribia, kama alikuwa na mpango wa aidha kuja kumtafuta aweze kuwa naye Manyanya, ni kitu ambacho hakitowezekana. Manyanya aliweza kumsikia, na ndio maana hata pale alipojionyesha kama anachekacheka anamwambia kwamba kuhusu mimba, Manyanya aliweza kumkaripia kwa sababu alikuwa ashamsikia kila kitu na anajua kila kitu. Tutake huko tuje katika upande wa pili, kwa upande wa Mdema. Mdema kwa sasa hivi anajua kabisa mke wake ameshakwisha kumgundua, lakini mke wake pia anajua kabisa kwamba ni kipi kinachoendelea na kipi anachotaka, na ndio maana aliweza kumjuza siri nzito kuhusiana na yeye. Alikuwa na mshawishi shemeji yake na Mdema aweze kutafuta walau hata bwana mwingine ili kusudi aweze kuwa free kama yeye alivyo na mabwana wengine aliyojaribu kumshauri. Sasa alikuwa anaongea reality na ni kweli kuhusiana na hicho kitu. Lakini sasa tuje tuendelee sasa katika upande huku. Huku ndio kuna kimbembe katika upande wa nyumba kwa kina Mati. Bila shaka najua unatamani kuweza kujua kipi kitakachoendelea katika upande wa nyumbani kwa kina Mati, kwa sababu pale ile familia nayo si haba, kwa sababu ina watu ni hatari sana. Lakini ukijaribu kutazama tayari Manyanya ameshakwisha kuimudu hiyo familia kwa sasa hivi, kwa sababu alichokiongea kile ni kwamba yeye hataki masiala katika upande wa kuweza kuhakikisha analinda damu yake isiweze kupotea. Bila shaka najua kabisa uhondo wenyewe wa tamthilia hii umefika penyewe patamu, na bila shaka unatamani kuweza kujua ni kipi kitakachoendelea au ni vitu gani ambavyo vipo mbele zaidi. Bila shaka unatamani kuweza kujua. Hii yote inasababisha uweze kutamani walau hata kila siku iweze kuwekwa kila siku kipande kimoja kimoja, walau iwe burudani baada ya burudani. Basi nikujuze hivi tu kwamba kila kitu kipo sawa. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe katika channel hii ili kusudi kuweza kupata.
Updates na taarifa mbalimbali juu ya kile kinachoendelea, ila hakikisha tu wakati utakapobonyeza neno subscribe, support zitakapokuwa nyingi, pia uweze kutujuza kwenye comment hapo chini kwamba je, maoni yako ni yapi kuhusiana na familia ya kina Mati? Je, wamruhusu tu Manyanya aje amuoe Mati au wajaribu kujadili itakuwaje kuhusiana na swala hili, au wewe unatamani Kimbembe na Jasho kiweze kuendelea? Kama wewe ni timu Mati, najua unatamani kabisa Manyanya na Mati waweze kuwa vizuri kabisa, na kama unavyojua, kama umevyoona kabisa, Manyanya ameweza kuonyesha ujasiri. Hii inamaanisha kwamba timu Mati wote wanaelekea kufurahia. Lakini katika upande wa timu Vai huko mambo ni magumu kabisa na mambo yanakwenda kuwa mazito kwa sababu tayari furaha ndio hivyo imepotea kabisa. Bila shaka kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unatamani kila siku iweze kuwekwa hii hatua ya 66 ambayo tutakwenda kuitazama hivi punde, ila tu kama mtaonyesha support yenu kwa kubonyeza neno subscribe, pia kuweza kuonesha upendo wenu kwa kubonyeza neno subscribe, kisha kuweza kutoa maoni. Je, unatamani iweje kupitia hii filamu? Hatua ya 66 unatamani iweze kuwa vipi? Naomba uweze kutujuza hapo chini kwenye maoni, ila hakikisha kabla hujatoa maoni hapo chini umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe, hii itatufanya sisi tuweze kutoa mapema kabisa hatua ya 66. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata hatua ya 66. Bonyeza neno subscribe, alafu kwenye comment hapo andika maoni yako juu ya je, unatamani iweje hasa katika upande wa familia ya kina Mati. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea hasa katika pande zote mbili? Je, unatamani kuweza kumuona mtoto wa Manyanya anazaliwa? Na je, itakuwaje katika upande wa Vai akipata habari hizi? Hakikisha unabonyeza neno subscribe, halafu kisha hatua ya 66 support itakapokuwa kubwa kwa watu watakao subscribe, basi hii itatufanya sisi tuweze kutoa mapema kabisa hatua ya 66 mapema kila siku kila siku kila siku kila siku mapema kabisa. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata hatua ya 66.